13, ile mistari kuanzia 24 mpaka 27 itasoma katika jina la Bwana. Lakini siku zile baada ya dhiki hiyo, jua litatiwa giza na mwezi hautatoa mwanga wake, na nyota za mbinguni zitakuwa zikianguka, na nguvu zilizo mbinguni zitatikisika. Hapo ndipo watakapomwona Mwana wa Adamu akija mawinguni kwa nguvu nyingi na utukufu. Ndipo atakapowatuma malaika na kuwakusanya wateule wake toka pepo nne, toka upande wa mwisho wa nchi hata upande wa mwisho wa mbingu. Amen. Unaweza ukaketi. Bwana asifiwe. Nawapenda. Ninafurahi kuwepo katikati yenu. Niko Tanga tangia tarehe 9. Nilikuwa na huduma kwenye kanisa la Anglikana hapo Kristo Mfalme, ambayo nimemwacha mtumishi mmoja anamalizia kule. Mimi pamoja na vijana tuko mahali hapa. Kijana Robert, yeye ni mrushaji matangazo kwenye mtandao. Tuko kwenye mtandao. Bwana asifiwe. Ukitafuta unaweza ukapata tu www.spiritualvoiceministry. Sisi ni huduma kamili. Ukatupata, au andika tu Yohana Kangajaka, utapata vitu unavyovitaka, kama ni Facebook, email, mawasiliano na mafundisho pamoja na mahubiri ya moja kwa moja. Bwana asifiwe. Kama ambavyo umesikia, mimi ni mwinjilisti misionari. Ninazunguka duniani nikihubiri Injili ili waliopotea wapate kugeuzwa kwa Yesu Kristo, na vile vile kwa sababu ya wengi walio wachanga wasibaki kwenye mchanga, wafikie kimo cha kukua, waweze kutumiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Nina furaha kwamba mchungaji wangu Kimwele umekuwepo hapa, unamwona kama mpole sana, lakini ile neno kama utalichukua ni neno ambalo linakupigisha hatua nyingine. Anasimama na tunasimamia neno la imani. Mara nyingi imani potofu zimekamata watu wengi kuliko imani sahihi. Imani potofu zote zina makundi mengi sana, na ni kwa sababu Wakristo wengi wamezoea sana kuhubiriana, hasa Waluteri. Nisamehe, maana mimi nimezaliwa hapa. Bwana asifiwe. Wanapenda sana vitu vya msisimko, lakini mafundisho hawayapendi. Na wanapenda sana utaratibu wa kiibada uonekane Jumapili, lakini hawakui kiroho kwa sababu hawana fundisho. Wanadhania vita vya imani unapigana kwa sababu tu unaomba. Unaweza ukaomba nje ya neno la Mungu ukawa failure, umeshindwa kabla ya kushindana. Hello. Asante, ulijua nitachomoka tu. Bwana asifiwe. Manake ni kwamba vita ya imani tunaopigana, hatupigani na Muislamu wala hatupigani na mpagani. Vita ya imani tunaopigana nayo, adui yetu sio Muislamu, adui yetu sio mpagani, adui yetu ni roho ya ujinga ya kuto kulifahamu neno la Mungu. Kwa sababu fundisho la neno la Mungu ndio linaloingiza imani. Imani inakuja kwa njia ya kusikia. Sasa kama husikii, imani yako itapatikana wapi? Kwa mara nyingi tumebaki na imani za mapokeo, sio imani iliyo hai ya kusababisha tutembee katika uwepo wa Mungu na nguvu za Mungu. Kwa unakuta mtu ana jina la Kikristo, hakuna nguvu za Mungu. Unakuta mtu ana jina la Kikristo anakufa kwa jini. Kufa kwa jini ni alama ya upagani, kutokufahamu. Na wako wengi tunawazika, wana sifa nzuri, umetumika vizuri, umejitoa vizuri, lakini umekosa kufahamu siri ya kutembea na nguvu ya Mungu. Maana nguvu ya Mungu haiwezi kutenda kazi nje ya neno la Mungu.
Bwana asifiwe. Kwa neno la Mungu ndio mwili wa Roho. Ili Roho Mtakatifu afanye kazi, uwe na neno lake, na hilo neno ndio linalokutenga. Na ndio maana imeandikwa katika Yohana 17:17, uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Miongoni mwa wengi wakati kwa ile neno kutakasa wanadhania ni kuwa msafi. Unaweza ukawa msafi, hata wanaofunikwa na majini ni wasafi. Anaambiwa vaa kitambaa cheupe, fanya hivi, kwa kuwa msafi. Kuwa msafi wa mwili sio alama ya kile Mungu alisema. Akisema watakase kwa ile kweli, maana yake ile kweli ya Mungu inakutenga mbali na njia mbovu. Ile kweli ya Mungu inakutenga katika vitu ambavyo dunia hii wanaenda navyo. Na ndio maana katika Warumi 12 mstari wa pili anasema usifuatishe namna ya dunia hii, mgeuzwe nia zenu. Ile neno linakugeuza. Bwana asifiwe. Lakini wewe umegeuzwa na mapokeo, mmelishikilia pokeo. Kama mtu ataanza kwenda tofauti na pokeo, hukumu zinakuwa nyingi, lakini kweli ya Mungu huitambui. Hii ni hatari, na ndio maana tunasema, nimesikia mkipongezwa jina la Bwana libarikiwe, lakini mimi nilipokuwa nasikiza matangazo nikaogopa, kwa sababu ninajua kwa hakika Wakristo walioko hapa, mwinjilisti unaweza kujua mko wangapi Wakristo, namba ya Wakristo walioandikishwa 1164. Niliposikia matangazo ya sadaka nikasikia aibu, nikagundua wengi ni wezi. Watu 1000, sadaka milioni 1.5 ni aibu. Na hivi ilipotangazwa tena na mitaa yenu yote ndio 1000 na hapa tu na mitaa yote ni mama yangu. Mchungaji Kimweli ni shahidi pale Kariakoo, sisi ile morning glory tu, ile ibada ya asubuhi, tumeweza kununua eka 150, tunajenga uwanja wa mpira wa kimataifa. Maana yake ni kwamba lazima elewa nguvu ya kiroho, kama nguvu ya uchumi pia ni ndogo, huwezi ukafika mbali. Kwa kanisa limeonewa kwa sababu watu wake wenyewe hawajui jinsi ya kufanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Wanatengeneza ufalme wao, wanadhania wanaishi milele. Muda ulionao duniani ni mfupi sana. Lazima ujue maisha ni nini. Nje ya Mungu you are nothing. Kwa hiyo maana unapofanya cha Mungu unatengeneza, maana Mungu ni wa milele, neno lake ni la milele, na sisi tumekusudiwa tuishi pia milele. Kwa ukijitoa kwa vitu vya kimilele, maana yake unajitengenezea ukaribu wako na Mungu. Wakati ukiwa karibu na Mungu, adui akikushambulia, una nguvu ya kumpinga, kwa sababu Biblia inasema mkaribie Mungu halafu mpinge shetani. Lakini tunapogeuka tunampinga shetani, lakini tuko mbali na Mungu. Matokeo ni nini? Ni kuumia. Ni kuumia. Mungu atusaidie. Katika somo ambalo nimesoma, muda haututoshi. Naona tayari ni saa za kutoka. Ndio maana ni afya tukajua nyakati kama hizi, naomba tu muwe na nafasi za kulipisha matangazo yenu, mtatangaza nyakati nyingine, kwa sababu tutaongea kwa kipindi halafu hatutaonana. Sasa ni afya kwamba masaa mengi ni hivi, labda tu kabla sijasema somo. Umeambia huyu ni mchungaji Kimweli, Bwana asifiwe. Humjui, si ndivyo eh? Si hamumjui? Hebu simama baba mchungaji, samahani. Ni rafiki yangu sana. Kuna vitabu unaweza ukavipata baadaye, ninajua juu ya somo la imani, lakini pia juu ya mafuta vinatoka. Wakati humjui mchungaji Kimweli, ukakaa naye kwenye chumba mahali, ukapewa muda kwamba wewe baba na huyu mtumishi mfahamiane, Mungu asifiwe. Lakini ikatokea mchungaji Kimweli yeye anakufahamu sana, anakufahamu sana, wewe humfahamu. Mko pamoja kwenye chumba, mkapewa nusu saa au saa moja la kubadilishana. Sasa saa moja mgawane, ili kila mmoja afahamu mwenzake. Sasa wewe ambaye humjui, wakati yeye anakujua, Ungefikiria ungempa muda gani yeye na wewe uchukue muda gani? Ungegana naye sawa? Samahani, kaa tu baba, sikuchoshe. Nilitaka ulione hili, lifikiri. Tongonyeza, fikiria. Amina. Wale usiofahamu tongonyeza alikuhusu. Ni hivi, mtu usiyemfahamu siku zote unamfahamu unapompa nafasi akiongea. Ndio maana mtu aliye kimya akikusikiliza, maana yake anakufahamu zaidi, afu utabaki wewe hufahamu, yeye anakufahamu. Kweli si kweli? Sasa utamjua mtu akiongea bwana, mtu akinyamaza kimya hujui. Hata si mpole akinyamaza kimya utasema mpole, kumbe amenyamaza. Lakini akiongea unajua kumbe huyu tabia yake ni hivi. Ina maana kwamba kama sisi na Mungu, Mungu anatufahamu vizuri sana, sisi hatumfahamu Mungu. Ndio maana hata tunaimba, nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Zaidi zaidi. Ningekuwa mimi mpiga kinanda nishakuja hapo. Nifahamu, nijue pendo lake na wokovu. Huyu mtu anaonyesha kiu, shauku ya kumjua Yesu Kristo. Anatambua yeye anajulikana na Yesu, Yesu anamjua sana, lakini yeye mwenyewe hamjui Yesu. Kwa kila wakati anatamani amjue Yesu, maana ukitaka kufanya kazi na mtu lazima ufahamu. Kama umeitwa Mkristo, maana Mungu anataka afanye kazi pamoja na wewe kuwafikia wengine ambao hawajafikiwa, na hii ndio huduma ya umisionari. Wengine wanaita utume. Ni neno linalotoka kwenye Kigiriki, Missio Dei, means God's mission. Sio mission ya mtu. Mungu anatamani kila mmoja afikiwe na ukweli ya kwamba Mungu amemuumba kila mmoja kwa makusudi, na baada ya maisha haya tutarudi na kusimama mbele zake kutoa hesabu ya kila kitu ambacho tumekuwa nacho hapa duniani. Na ndio maana ikaandikwa iko siku ya hukumu. Usije ukasahau kwenye maisha yako hiyo siku inakuja. Kuna mambo ambayo wewe usingetaka mume wako ajue, mke wako ajue, mchungaji wako ajue. Kama ni mchungaji usingetaka waumini wako ajue, kama ni kiongozi usingetaka watu wanaoongoza wajue. Lakini ile siku ya hukumu inakuja, mambo yote yatawekwa bayana peupe. Kama kuna vitu unafanya kwa siri, Mungu anajua siri ya kila mmoja, lakini anatamani ufahamu ili uweze kutembea naye hatua kwa hatua, halafu utengeneze mambo yako ili usije ukafika kwenye hukumu ya adhabu, bali upokee hukumu ya thawabu. Maana zote ni hukumu. Hello, nisikilize. Kichwa cha kalenda kimeandika hukumu. Hukumu gani? Ya mwisho. Wazungu wanaita last judgment or final judgment. Kwa nini ikaandikwa hukumu ya mwisho? Maana yake ni kwamba ziko hukumu ndogo ndogo bado duniani. Kuna hukumu za kibinadamu. Ndio maana katika Mathayo sura ya 7 ule mstari wa kwanza neno la Mungu linasema tusihukumiane ili tusije tukahukumiwa. Maanake wataka utaki, Kila unachofanya kuna watu wanakihukumu. Kila unachofanya. Yaani mama, hata ukivaa kuna watu wanahukumu kuvaa kwako. Hasa Watanga. Sio Watanga wengi ambao wanaweza kumpongeza mtu hata akivaa. Hivi nani imwagize. Hivi ataning'iniza hemti. Yaani watu wenye roho mbaya siku zote hampongezi mtu, siku zote anamshusha mtu. Lakini hata kama ukihukumu, hukumu ya kibinadamu si kamili. Hata ukikuhukumu juu ya njia zako na maisha yako, anayejua njia zako ni mmoja, sio wanadamu. Wanadamu wanaweza kukuhukumu kwa sehemu, maana hakuna anayemjua mtu fully. Unamjua mtu kwa sehemu. Nataka nikwambie, hata mke wako unayekaa naye, unalala naye kitandani, humjui. Mume wako humjui. Ndio maana nilikuwa nasikia kwenye redio na kwenye television kule Mbeya, kuna baba mmoja alikuwa analala na mke wake. Kumbe mume wake amegeuka kuwa mnyama, anamnyatia, akatafuta watu wakamkatakata viungo vyake. Akapambana kutoka pale, kupambana mpaka akajikuta anagonga mahali, anawaambia kitu kilichotokea ni mume wake. Utashangaa, hivi huyu mtu aliyekuambia asali leo hii amekugeuza nyama choma. Unaweza ukaliona hilo. Kwa unaweza ukawaza kwamba vita labda iko nje, lakini wewe hutambui vita yako bado. Anayejua vita yako ni Mungu. Ndio maana acha kunyosha mkono tu kwa wanadamu. Kila mtu akisogea karibu na Mungu ili akujulishe jinsi ya kutembea, akuwekee ulinzi, vinginevyo uko kwenye hatari. Yule unayodhania ndio mlinzi wako, kumbe ndiye anakuwinda. Hii ni hatari. Hukumu za kibinadamu sio kamili, kwa sababu hata ungejua machache, hujui yote ya mtu. Anayejua yote ya mtu jamani ni mmoja. Kwa kuna aina ya pili ya hukumu. Biblia inasema katika Korinto wa kwanza sura ya 11, unaweza ukafungua Biblia yako ule mstari wa 29 mpaka 34. Ninaenda spidi, ninaokoa muda. Kama umepata unaweza ukasaidia kusoma. Wakorinto wa kwanza 11 ule mstari wa 29 mpaka wa 34 anasema hivi: maana alaye na kunywa hula na kunywa hukumu ya nafsi yake kwa kutokupambanua ule mwili. Kwa sababu hiyo wako watu wengi kwenu walio hawawezi na dhaifu, na watu kadha wa kadha wamelala, yani wamekufa. Lakini kama tungejipambanua nafsi zetu tusingehukumiwa, ila tuhukumiwapo twarudiwa na Bwana, isije ikatupata adhabu pamoja na dunia. Kwa hiyo ndugu zangu, mkutanikapo mpate kula, mngojane. Mtu akiwa na njaa na ale nyumbani kwake, msipate kukutanika kwa hukumu, na hayo yaliyosalia ni japo nitayatengeneza. Paulo anaongea na wale watu wa Korinto, maana walifundishwa juu ya kuhusika kushiriki meza ya Bwana, kukumbuka kifo cha Yesu Kristo, kwamba thamani ya maisha yao imepatikana kwa njia ya kununuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa kifo cha Yesu Kristo. Kwa hiyo waishi maisha kila wakati wakijua kwamba ushirika wao na Yesu Kristo ndio unawapa nafasi ya kupata kibali kwa Mungu, sio dini zao na mapokeo yao. Unajua kwenye mapokeo tumesha sana kuliko kujua ushirika wetu na Yesu Kristo. Nilikuwa nawatazama hapa hata mlipokuwa mnaongea imani ya mitume, wamefumba macho na muamini Mungu Baba muumba mbingu na nchi. Maanake tuache kukariri imani ya Kikristo, sio imani ya kukariri. Lazima ujue maana ya jambo unalolisema ni lipi, sio sala. Ile ni ukiri. Wakati ule kulikuwa na dhiki, kanisa limenyanyaswa, ni kipindi cha karne ya kwanza, wakati wameteswa, ndio vipindi ambavyo hata siasa ilichomekea kiasi kwamba kanisa likawekwa kwenye utata na wakaingiza walimu wengi wa uongo ili kuleta unajisi ndani ya kanisa. Na kwa sababu hii, ili tujue kwamba ni mmoja wa Kristo, kulikuwa na alama wanazifanya. Ndio kipindi kile cha alama ya samaki. Kwa kila kipindi kuna alama zake. Walipokuwa wameweka kipindi cha alama hiyo ya samaki kuonyesha kwamba huyu unaongea naye Ni Mkristo wa kweli, kwa sababu kuna Makristo mashushushu. Mtazame mwenzako mwambie, vipi wewe ni Mkristo shushushu? Kwa hiyo inawezekana upo kwa ajili ya kutafiti uhuru wetu, lakini mwenyewe huna Yesu na humtaki Yesu Kristo ili upate mahali pa kushambulia. Nataka nikueleze, Mungu yupo hai, anakuona. Ni afadhali uache kuwa shushushu wa imani, ingia ndani ya imani halisi, halafu shiriki mambo ya Mungu na Bwana. Haleluya. Kuna wengine ukimtazama hata kucheka hacheki, yuko kwenye ibada, unakula ndimu. Kuwa karibu na Mungu ni raha. Nataka nikwambie, kuwa karibu, yaani fikiri tu ukapata neema ukawa karibu na Jakaya, rais wako. Uko karibu naye. Alafu ikatokea mkaongea jambo, alafu Jakaya akakupongeza akakugongea. Nataka nikwambie, unawezekana kabisa huo mkono usimpe mtu kwanza. Ndio maana kugongewa na mkubwa kuna baraka, kuna upenyo. Ni vitu vya kweli. Kama huamini, angalia wanafunzi wote ambao wamebahatika kukutana na mkubwa, akapewa mkono na mkubwa. Naye baadaye unakuta kuna vitu vinakuja naye, kuna roho ya ukubwa inaanza kuchomekea. Haleluya! Sasa fikiri huyo ni mwanadamu. Je, ukajikuta umefanya vitu vizuri kiasi kwamba hivyo vitu kwa njia ya neema ya Mungu kuunganishwa na Yesu, umekuwa karibu na Baba. Haleluya. Hapo Baba akakugongea, ukafanya maombi akakugongea, ukafanya kitu akakugongea, ndani yako unajaa nguvu na matumaini. Haleluya. Kwa sababu watu wote wanaofanya vitu vya hovyo ni watu wasio na matumaini. Mtu asiye na matumaini anaweza kufanya chochote kile, lakini mwenye matumaini anajizuia kwa sababu ana malengo, na kwa sababu kuna vitu anafanya kwa malengo, hajiingizi ingizi, ana maono. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hukumu hii inayozungumzwa hapa siyo ubaya, maana mwana unayempenda unamrudi kwa umefanya kitu tofauti, kuna shida unakutana nayo, lakini sio ya kukuangamiza. Maana alipozungumza mtumishi wa Mungu katika ile Warumi 8:28 asema Mungu anafanya mambo yote mema kabisa kwa hao wampendao na kwa hao awapendao. Maana yake anakupenda. Akikupenda mzazi hakuangalii tu, kuna vitu atakurudi. Ukiona kichapo sio kwamba Mungu anakuchukia. Mungu anakuambia geuka mwanangu. Bwana asifiwe. Geuka mwanangu, ninakupenda, nakutegemea. Singetamani uwe kama watoto wengine, usiishi kama watoto wengine, ishi kama mtoto ambaye ana mzazi mwenye heshima. Haleluya. Kama mzazi wako ana heshima, kutembea kwako, kuongea kwako, kila kitu, tunza heshima ya mzazi wako. Mungu tuelewe, Mungu mwenye nguvu, na kwa sababu lazima tutunze heshima ya Mungu kwa njia ya maneno, matendo na tabia zetu zote. Hukumu gani unakutana nayo? Kuna mambo unakutana nayo wakati mwingine changanya, lakini bado Mungu hajakuacha. Kitu unachokutana nacho bado kinataka kukugeuza urejee. Bwana asifiwe. Watu wengine akikemewa tu unadhania anageuka. Ndio maana unaona utitiri wa madhehebu. Kwani hapo tu ndio kanisa? Usijidanganye. Mungu anayesema na wewe ukiwa Roma, ukiwa Anglikana, ukiwa Lutherani, ndio Mungu huyo huyo popote, vinginevyo unaenda kwa msisimko. Mungu hachagui pa kusemea, anaweza kukufuatilia popote unapokwenda. Na ukikataa hata kwenda kanisani, utasikia kwenye runinga na kwenye redio wakina Kimweli wanakuambia wewe umeliwa, umeumia. Muulize mwenzako, vipi, umeumia? Mwambie iko njia ya kugeuka. Bwana Yesu asifiwe. Halafu baada hizo hukumu za namna hii zikishapita, hiyo ya pili ambayo ni kutengenezwa ili utakaswe, ili utengwe, ili urejeshwe. Kama umeendelea kuwa ngangari, wala hakuna tatizo.
Maandiko yananiambia katika Second Corinthians, Wakorintho wa pili sura ya 5 ule mstari wa 10. Nani amewahi kufungua?
Nitasoma kwa jina la Bwana. Kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadri alivyotenda, kwamba ni mema au mabaya.
Ufanye chochote kiwe chema au kibaya, tutapita katika kile kiti cha enzi. Wagiriki wanaita bema. Ni mahali ambapo unatolewa marks kwamba umeshinda au umeshindwa. Sasa ushindi wetu hauko katika uzoefu wetu. Ushindi wetu uko ndani ya Yesu Kristo. Na ndio maana maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza sura ya 15 ule mstari wa 57. Wakorintho wa kwanza 15 mstari wa 57. Ninamaliza maliza nikifanya shapu nitafurahi. Asante baba. Unaweza ukasoma bila miwani. Mzee, hujaona? Wakorintho wa kwanza 15. Soma. Haya, soma.
Mstari wa 27. Nasema, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
Kumbe tunapewa ushindi wa Yesu, unakuwa ndio ushindi wetu. Usije ukajivunia ukadhania wewe ni bomba sana, wewe ni bora kuliko. Nataka nikwambie bora ni Yesu, maana ndani ya wanadamu wote imeonekana wote wameanguka, wote wametenda dhambi, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu maana yake furaha ya Mungu, ukamilifu wa Mungu haumo ndani ya wanadamu. Ni kwa njia ya Yesu ndio tunarejeshwa, kwa tunapewa au tunazawadiwa. Ushindi wa Yesu ndio ushindi wetu. Haleluya! Kwa kama unataka kuingia katika ile bema uhesabiwe ile haki, maana haki yako mwenyewe. Kubali kuhesabiwa haki na Yesu Kristo. Maana yake kubali kukiri wokovu. Kuna wazee hapa hawataki kuokoka. Ndio kuokoka hii ni dini mpya. Nani kakwambia? Ndio maana Yesu kuja akasema hivi, mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kilichopotea ni kipi? Heshima ya Mungu imepotea. Na ndio maana leo unaona katika kila eneo, kwenye kila dhehebu, kwenye kila dini hakuna heshima Mungu. Watu wanataka kutengeneza platform zao wenyewe wajulikane, wanasiasa, watu wa namna zote wa dini, kila mmoja kuna upungufu wake, lakini ndani ya Mungu kuna rehema na huruma. Kama tutamrudia Mungu kwa toba, ndio nchi yetu itaponywa. Vinginevyo iko roho ya laana inayofuatilia kuleta madhara ndani ya taifa, sio mwanadamu yote mwingine. Wewe Mkristo usiposimama na kuingia kujiunganisha na Mungu, hautapata jinsi gani tutoke, maana anayejua jinsi ya kutoka kwetu ni Mungu peke yake. Bwana Yesu atuhurumie sana. Nisikize kwa makini sana. Nilikuwa naangalia mstari wa 27 unavyosema, huyu wa Marko sura ya 13.